Linalosababishwa na virusi vya korona. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2020. Ni siku tuliyojipangia kidunia kutafakari, kujielimisha na kusherehekea, au kwa kifupi tunasema kuadhimisha nafasi ya mwanamke katika jamii. Adhimisho la mwaka huu linakuwa na uzito wa kipekee kutokana na janga hili linalosababishwa na virusi vya korona kuwepo katika jamii kipindi hiki. Sisi wanawake wa NCCR Mageuzi tunaungana na wanawake wote duniani kuadhimisha siku hii muhimu kwa kauli mbiu yetu ya mwanawake Uviko 19. Uviko 19 maana yake ni ugonjwa wa virusi vya korona. Ndugu wa Tanzania wenzetu, maambukizi ya virusi vya korona ni changamoto kubwa hasa kwa wanawake katika jamii yetu. Kwanza, uumbaji unamfanya mwanamke kupenda kuwa karibu na watoto wake na pengine wajukuu, hivyo athari za kuweka umbali unaokubalika kitaalamu kati yao kuwa ngumu kiutekelezaji, kwani taarifa zinaonyesha ya kwamba 80% ya walioambukiza virusi vya korona dalili huwa hazionekani, hasa kwa watoto wadogo na vijana. Kisayansi, watu wenye umri zaidi ya miaka 40, chembechembe za kinga katika miili yao ziko chini ukilinganisha na zile za watoto pamoja na vijana. Hivyo ugonjwa huu unawaathiri wao zaidi. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kwa kuwa hali ya uchumi si nzuri, hasa kwa mwanamke kutokana na soko la ajira kudumaa na mfumo dume uliopo katika jamii yetu, wanawake ndio tunaobeba mzigo mkubwa zaidi, hasa kulea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu na mazingira hatarishi. Katika mifumo yetu ya kijamii, shughuli nyingi za mikusanyiko zinawahusu zaidi wanawake. Kwa mfano, sokoni, misibani, ibadani, biashara ndogo ndogo, huduma kwa wagonjwa walioko majumbani au mahospitalini. Nikiitaja hiyo ni kwa uchache tu, iko mifano mingi zaidi. Hivyo tahadhari ya zingatia umbali ni ngumu kiutekelezaji na kusababisha wanawake kuwa katika hatari ya kuambukizwa virusi vya korona. Nataka nirudie mstari kwa msisitizo mkubwa kwamba tahadhari ya zingatia umbali kwa sisi wanawake ni mgumu kiutekelezaji na hivyo kutusababisha sisi wanawake kuwa katika hatari ya maambukizi ya ugonjwa wa korona. Ndugu wa Tanzania wenzangu, changamoto ya pili inayotokana na hatari zilizopo za kujikinga na ugonjwa na hata kujiponya zinalazimisha mabadiliko katika utaratibu wa maisha, hasa katika familia zetu. Na pia kwa kuwa utekelezaji wa tahadhari hizi ni wa hiari, basi moja kwa moja mwanamke analazimika kuchukua jukumu la uongozi katika kuitekeleza huo utaratibu katika ndani ya familia. Mama anahakikisha ya kuwa kuna maji tiririka, kuna sabuni, watoto wamevaa Hii. Naomba niishie hapo. Naamini tunaenda kutekeleza haya tuliyowashauri. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana, nimefungua kikao.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi